Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma katika Qur'ani tunakutana na umri wa mwanadamu ambao ndio pekee umetajwa katika Qur'ani, nao ni umri wa miaka 40. Hakuna umri mwingine uliotajwa isipokuwa Qur'ani imeutaja maalum umri wa mwanadamu wa miaka 40. Kama ilivyo vile vile namba hii ya 40 imetajwa katika Qur'ani maalum mara 4. Ya kwanza katika Suratul Baqara aya ya 51. Mwenyezi Mungu anasema baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan, nakumbuka pale tulipompa miadi Nabii Musa ikatajwa siku 40. Ya pili katika Suratul Maida aya 26, Mwenyezi Mungu anaeleza alipowaharamishia Banu Israil kuingia katika nchi, kuwa wao watazunguka zunguka tu katika ardhi hawatoingia, lakini akasema fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan, hawa wataharamishiwa kuingia kwa muda wa miaka 40. Nyingine katika Suratu Al-A'raf aya 142, Mwenyezi Mungu anaeleza ahadi aliyompa Nabii Musa ya siku 30, kisha anasema tukamkamilishia na siku 10, ikatimia miadi ya Nabii Musa kwa Mola wake kuwa ni siku 40. Wa idh wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamna bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laylatan. Na sehemu ya 4 ndiyo ile ambayo Mwenyezi Mungu anataja namba ya umri wa mwanadamu, anataja miaka 40. Wanazuoni wakalielezea hili kama nilivyotajwa. Sehemu ya 4 ni sura Al-Ahqaf aya ya 15. Mwenyezi Mungu anasema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan, kwamba huyu mwanadamu mpaka anapofikia umri wa ukomavu, ambao wanazuoni wengine wamesema miaka 18, wengine wamesema 33, lakini mbele Mwenyezi Mungu anasema na akifika umri wa miaka 40. Umri au miaka pekee katika umri wa mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani. Wanazuoni wakasema umri huu ndio umri ambao amepewa utume Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio umri ambao ameanza kazi yake ya da'wa, ndio umri ambao ameanza kuteremshiwa wahai. Lakini sio hivyo tu, baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupeleka mtume katika mitume isipokuwa baada ya kutimia umri wa miaka 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul 'ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyuma huko tafiti za kisayansi zilikuwa zinaonesha kwamba ukuaji wa ubongo wa mwanadamu, na wanakusudia ule ubongo ambao ndo unafanya maamuzi, unafanya mipango na kufikiri, unatajwa ubongo wa mbele kwenye utosi, unakamilika anapofikisha miaka 20 mpaka 25. Lakini baadaye wamekuja kuna utafiti mwingine unaonyesha ukuaji ule unakamilika mwanadamu anapofikisha umri wa miaka 40. Mwanazuoni Ibn Kathir yeye alipokuwa akifasiri aya inayosema hata idha balagha ashuddahu na kutaja miaka 40, akasema mwanadamu akifika miaka 40 la yataghayyaru ghaliban amma yakunu alayhi, mara nyingi anakuwa habadiliki tena kutoka pale alivyo miaka 40 kwenda mbele. Maana yake tabia, mambo yake, taratibu zake huwa zinakuwa hivyo mpaka anamalizika. Umri huu ndio umri ambao mmoja katika watu wema anahadithia alimpeleka mwanawe kuhifadhi Qur'ani. Siku moja mwanawe akarudi akamwambia, baba, umri wako ni miaka mingapi? Mzazi akasema miaka 44. Akamwambia, kumbe umeshafikisha 40 na una ziada. Je, unaijua dua ya kuomba mtu akifika miaka 40? Anasema nikajifunza kwa mwanangu, nikamwambia sijui. Akaniambia dua katika sura Al-Ahqaf aya ya 15, ambayo Mwenyezi Mungu anafundisha kuwa mwanadamu huyu aliyehusiwa kuwafanyia wema wazazi wake wawili, mwanadamu huyu akifika umri wa miaka 40, wanazuoni wanatuambia yule aliyotengenezwa vizuri, aliyoandaliwa kisawasawa akajijua, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, atasema dua hii kwamba yeye Mola wangu, na kuomba uniwezeshe mimi niweze kushukuru neema ulizoneemesha kwangu, wa ala walidayya, na neema ulizoneemesha kwa wazazi wangu. Kwa sababu neema zozote ambazo uko nazo unazifurahia, msingi wake ni kwa wazazi wako, ndiyo maana ukawa hivyo ulivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema huyu akifika miaka 40, anamwambia Mwenyezi Mungu, niwezeshe niweze kushukuru neema ulizoneemesha kwangu na ulizoneemesha kwa wazazi wangu. Kama hiyo haitoshi, na uniwezeshe wa an a'mala salihan tardah, na uniwezeshe niweze kutenda matendo mazuri unayoyapenda na kuyaridhia. Wa aslih li fi dhurriyyati, na unitengenezee mambo yangu katika kizazi changu, unijalie niwe na kizazi chema. Inni tubtu ilaik, na kisha mimi Naomba toba kwako, unisame. Wanazuoni wakasema huyu anaomba toba kwenye aliyoyafanya kutoka 40 kurudi nyuma. Wa inni minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa wale wenye kunyenyekea kwako. Aya inayofuata wanaoomba dua hii, aya ya 16, Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hao ndio wale ambao tunakubali, yani Mwenyezi Mungu anapokea mazuri walioyafanya. Wanatajawazu an sayiatihim, na anawasamehe makosa yao. Fi ashabil janna, hawa wanakuwa katika kundi la watu wa peponi. Wa'da sidqi, na hii ni ahadi ya kweli. Alladhi kanu yu'aduna, ambayo hawa walikuwa wameahidiwa. Wanazuoni wanatufunza kwenye dua hii, kwenye aya hii, ya kuwa ndani yake inatoa mwongozo kwa kila mmoja wetu ambaye amefikisha miaka 40 afanye haraka kufanya wingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, afanye haraka kujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu, kujirudisha kwake, afanye haraka kuacha yale ambayo bado anaishi nayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu na kumfurahisha. Haina maana aendelee kuyafanya mpaka akifikia umri huu, lakini akifika umri huu ajisogeze zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu wema yeye alisema, idha balaghta al-arba'ina, ukitimiza miaka 40, anasema fakhudh hidhrak, chukua tahadhari, jiegemeze zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kimbia yasiyofaa yasiyomfurahisha Mwenyezi Mungu, jiegemeze katika kundi la watu wema. Wanachuoni Malik, Mwenyezi Mungu amrehemu, anatuhadithia jambo, anasema adraktu ahla alilmi bibaladina, anasema mimi niliwahi kuwakuta watu wenye elimu kubwa kubwa katika mji wetu. Wahum yatlubuna dunya, na walikuwa wanashughulika kutafuta dunia, wanakwenda mbio kushughulika na dunia. Hata yatia li ahadihim, mpaka mmoja wao anapofikisha 40 sana, miaka 40. Wakifika hapo, anasema i'tazalu nasa, wanaanza kujitenga sasa kushughulika zaidi na mambo ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana una zaidi ya 40. Jikague vizuri. Unadhani mema yako ni mengi kuliko mabaya? Inawezekana ndo huko 40. Jikague vizuri kwa muongozo huu. Lakini pia dua hii ambayo tunaambiwa, mwanachuoni huyu mtu mwema anasema yeye alifundishwa na mwanawe kwamba kumbe ukifika miaka 40 dua hii kamatana nayo. Na aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema wanaokamatana na dua hii wakaishi kwenye utaratibu huu, anakubali matendo yao mazuri walioyafanya, anawasamehe makosa yao, na anawajaalia hawa kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Na anasema hiyo ni ahadi ya kweli ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa, anaitimiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعما وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات Wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha al fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullah.